Makao makuu ya Jubilee, Nairobi.
Wakati hayo yakijiri, kiongozi wa Azimio Raila Odinga anatarajiwa kurejea nchini siku ya Ijumaa wiki hii baada ya kuwa nje ya nchi kwa wiki moja.
Uongozi wa Azimio tayari umewakaribisha wafuasi wao kumpa mapokezi ya kufana Raila kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta jinsi ilivyokuwa mwaka 2014 ambapo wafuasi wa CORD walimkaribisha Raila Odinga kwa kauli mbiu "Baba while you are away."
Na kama anavyoripoti mwandishi wetu wa masuala ya siasa Chris Thairu, Azimio tayari wametangaza Jumanne wiki ijayo kuwa siku ambayo watarejelea maandamano yao ya kila wiki baada ya mazungumzo kati ya wabunge wa Azimio na Kenya Kwanza kugonga mwamba.
Baada ya kuwa nje ya nchi kwa shughuli zisizo rasmi kwa siku 7, kiongozi wa Azimio Raila Odinga anatarajiwa kurejea nchini siku ya Ijumaa wiki hii ili kuendelea na mikutano ya hadhara ya amani pamoja na maandamano. Kulingana na viongozi wa Azimio, mpangilio wa kumkaribisha Raila Odinga tayari upo jinsi iliyofanyika mwaka 2014 wakati wafuasi wa CORD walifika uwanja wa ndege wa JKIA kumlaki Raila. Kulingana na mpango huo, baada ya kumkaribisha, basi msafara wa Raila utatoka uwanja wa ndege na kuingia barabara ya Mombasa kuelekea Nairobi. Kisha msafara huo utajiunga na barabara ya pembeni ya kusini maarufu Southern Bypass na kisha barabara ya Lang'ata kabla msafara huo kuingia barabara ya Kibra na kisha kufika katika uwanja wa Kamkunji, eneo bunge la Kibra, kwa mkutano wa hadhara.
Nimekuja kuambia nyinyi wa Kenya ati wakati wa ukombozi wa tatu ndio umefika.
Katika mkutano huo, wanaazimio wataelezea wafuasi wao mipangilio ya kurejelea maandamano siku ya Jumanne wiki ijayo. Kinyume na maandamano ya hapo awali ambapo polisi waliwazuia waandamanaji kuingia katikati ya jiji la Nairobi, mara hii viongozi wa Azimio wamepanga kuingia katikati ya jiji la Nairobi. Kulingana na mpangilio wao, wamepanga kuanzia katika barabara ya Kenyatta Avenue kisha kuingia barabara ya Moi Avenue kabla ya kuelekea katika barabara ya Haile Selassie na kisha kufika katika barabara ya Harambee Avenue kupitia barabara ya Parliament. Azimio tayari imearifu idara ya polisi kuhusu mipango yao ya maandamano. Katika barua hiyo, wanaomba polisi kutoa usalama wa kutosha na kudhibiti umati. Maandamano yote ya Azimio jijini Nairobi na Kisumu yamegeuka kuwa makabiliano makali kati ya waandamanaji na polisi, huku watu watano wakipoteza maisha yao na wengine kadhaa kujeruhiwa vibaya. Mazungumzo kati ya wabunge wa Kenya Kwanza na Azimio ambayo yalikuwa yasitishe maandamano yamegonga mwamba baada ya wanachama hao kukosa kuafikiana ni wanachama wapi wanastahili kutoka na ni wapi wanastahili kwenye meza ya mazungumzo hayo. Chris Thairu, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, tukiachana hayo, tuangazie taarifa ambayo imekuwa ikigonga vichwa vya habari kwa siku kadhaa.